Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa, hii nakupa stori ya kweli kabisa, na usikubali katika maisha yako. Umeenda tena kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji, haswa kina dada. Dada mmoja alienda kwa mtaalamu akawa anataka dawa ya ndele, akachanjwa chale 12 katika miguu, akachanjwa chale 4 katika mikono, akachanjwa chale 2 hapa na hapa, akachanjwa 2 hapa, akachanjwa nyingine na nyingine akachanjwa juu. Ndele ni dawa ambao wamekuwa wakitumia wataalamu wa tiba asili, waganga baadhi yao. Alipochanjwa yule dada, nia amtengeneze mume wake, lakini matokeo yake ile chanjo ikamletea madhara ya kuanza kuvimba mwili wake na kupata allergy. Mume wake alipompeleka hospitalini, alipopimwa kwa madaktari wake bingwa, akagundulika kwamba amechanjwa chale. Kumuuliza chale umepata wapi? Akasema nilienda kwa ajili ya shida zangu, watu wenye pesa unajua, huku na huku na huku na huku. Akajua yule mganga kwamba amemchanja chale, akatumia pesa, akajua mke wake alienda kuchanja chale kwa ajili ya kumtengeneza yeye kwa kutumia tiba ya ndele. Sasa chale, kuna dawa ambazo zinawekwa katika ndele, mojawapo ni sehemu za siri za baadhi ya watu waliokufa wakiwemo kina mama, ambapo dawa ile inatengenezwa inawekwa katika kibuyu maalum, alafu wewe unapakwa katika zile sehemu ulizotolewa damu. Imemletea madhara makubwa sana ile chale na ikamsababisha kuachika katika ndoa. Ni heri katika maisha yako upewe dawa ya kunywa ya kupaka, usikubali kuchanjwa chale, kwa sababu wengine Mwenyezi Mungu amewapa irham, amewapa viumbe katika maisha yao ambao viumbe wale hawaendani na zile dawa za kishirikina ambazo ndani yake zina mambo ya ajabu sana. Ameachika kwa sababu ya kuchanja chale. Ndugu yangu mpendwa, mtegemee sana Mungu katika kufanya ibada. Kama wewe ni Muislamu, dhidi katika ibada, dhidi katika adhkari, katika kutaja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Leo nawatahadharisha haswa wadada, msikubali kuchanja kitu kinachoitwa chale. Usikubali kabisa. Endelea kunifuatilia na tahadhari hiyo, mtu kaacha ndoa kwa sababu ya chale. Mafuta yetu mujarabu matukufu bado tunaendelea, nipigie private, nitakupa siri ya haya mafuta ambayo leo yanagombaniwa. Alamsiki.